Dua zina faida nyingi sana. Dua zina faida nyingi. Dua zinaondosha maradhi kama Mwenyezi Mungu alivyomuondoshea Nabii Ayubu alayhi salam. Tunafahamiana mashekhe kwa eh? Lakini kadhalika kupitia hizi hizi dua Allah alimpa Nabii Zakaria mtoto, kizazi chema. Nabii Zakaria alimuomba Mwenyezi Mungu akasema, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairu alwarithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Allah akaitikia dua ya Nabii Zakaria na akampa mtoto anaitwa Yahya. Nabii Zakaria akapata mtoto kupitia dua. Nabii Musa alayhi salam Allah akampa kazi, mke na nyumba ya kuishi kupitia dua. Kapata kazi Nabii Musa alayhi salam, kapata ndoa, mke kupitia dua, na kapata nyumba ya kuishi Nabii Zakaria kupitia dua, Na dua ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Nani anajua dua ya Nabii Musa alayhi salam ambayo alipoomba Allah akampa mke, kazi na nyumba? Dua ya Nabii Musa alayhi salam inasema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqirun. Rabbi, Mola wangu mlezi, inni lima anzalta ilayya min khairi faqiru, mimi ni muhitaji wa kheri yoyote utakayoniteremshia. Dua hii aliomba Nabii Musa alayhi salam, na Allah subhanahu wa ta'ala akampa kazi, akapata kazi Nabii Musa alayhi salam, akapata mke Nabii Musa alayhi salam, na akapata nyumba ya kuishi Nabii Musa alayhi salam, kapata kupitia dua. Kwa hivyo dua ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Ndiyo maana katika kila hatua tumefundishwa dua. Ukianza kula unaanza kwa dua, ukimaliza unamaliza kwa dua, ukivua nguo unatakiwa usome dua, ukivaa nguo mpya au hiyo hiyo ya zamani inatakiwa dua, ukitoka nyumbani kwako dua, unaporudi nyumbani kwako dua. Ukilala, unapotaka kulala kuna dua, unapoamka kuna dua, ukijitazama kwenye kioo kuna dua. Yaani kila hatua dua, kila hatua dua. Hata ukitaka kusafiri, labda una safari, unasafiri, unatanguliza dua kwanza. Kwa hiyo dua ni muhimu katika maisha ya Muislamu. Na dua zina nyakati zake za kujibiwa na zina alama ya kwamba dua zangu zimejibiwa. Kuna alama Allah anamuonesha mtu. Tuko pamoja eh? Dua zina nyakati na zina alama. Kuna alama Allah akikuonesha, basi dua yako itakuwa bila shaka imejibiwa. Tuseme insha Allah. Nitazizungumza chache ili insha Allahu taala tuweze kuingia kwenye hiyo dua. Kwanza tukianza katika nyakati ambazo dua zinajibiwa. Katika nyakati ambazo dua zinajibiwa ni usiku wa manane, fi jawfi llaili, fi jawfi al-laili. Usiku wa manane ni wakati mzuri sana wa kumuomba Mwenyezi Mungu. Kama una jambo lako, amka usiku muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna saa katika usiku yustajabu fiha dua, Mwenyezi Mungu huwa anajibu dua. Kuna lisali moja usiku yustajabu fiha dua, Mwenyezi Mungu huwa anajibu dua katika wakati huo. Wakati gani? Ni ule wakati ambao kwamba yanzilu rabbuna tabaraka wa taala Ila samai dunia, Mwenyezi Mungu anashuka mpaka mbingu hii tunayoiona hapa duniani. Kila siku Allah huwa anashuka usiku wa manane pale inapobaki thuluthul laili al-akhar, yani thuluthi ya mwisho ya usiku inapobaki pale, Allah huwa anashuka, na akishashuka anasema man yad'uni fa astajibu lahu, nani ananiita nimuitike, wa man yasaluni fa utiyahu, nani ananiomba nimpe, wa man yastaghfiruni fa aghfira lahu, na nani ananiomba msamaha nimsamehe. Kila siku Allah hushuka mpaka katika mbingu ya dunia subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kujibu dua. Kwa hiyo wakati mzuri wa dua fi jawfi laili, usiku wa manane, amka muombe Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine ambao ni mzuri kwa dua ni baada salawati almafruḍa, baada salawati almafruḍa, baada ya swala ya faradhi. Umemaliza kuswali salatu subhi, muombe Allah, au adhuhuri muombe Allah, alasiri, magharibi, isha. Ukimaliza swala tu pale ya faradhi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wakati mzuri sana ambao yustajabu fiha dua. Wakati kama ule dua huwa Allah anazijibu haraka sana. Tuko pamoja eh? Lakini kadhalika baina swala wal iqama, au baina al adhana wal iqama, baina ya adhana na iqama. Ishatolewa adhana kabla ya swala kukimiwa, hapa katikati hapa muombe Allah. Ni wakati mzuri sana, min al awqati istijabati dua, ni katika nyakati za kujibiwa dua hizo, baina al adhana wal iqama, baada ya adhana tu, kabla ya swala kukimiwa, basi kama una jambo lako la kheri muombe Allah pale, usiombe jambo la shari. Maana wengine anatia nia wakati wa dua, mke mwenzangu waachike, mke mwenzangu waachike. Sasa ndo nia gani kama hiyo? Mashekhe, nia kama hiyo inaswihi? Ngoja niwaulize maimamu kule. Nia hiyo inaswihi jamani? Haiswihi hiyo, shekhe anasema. Kwa hiyo usitie nia mbaya. Baina al-adhana wal iqama. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna duaa la yuradu baina al-adhana wal iqama fad'u. Anasema dua hairudi patupu baina ya adhana na iqama. Ombeni, muombe Allah baina al-adhana wal iqama, ila tu kwa sharti omba jambo la kheri. Hizo ni nyakati ambazo dua zinakuwa zinajibiwa. Hadithi amesimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na rawahu Tirmidhi wa Abu Daud wa Ahmad. Tuko pamoja eh? Taib. Lakini wakati mwingine ambao ni mzuri kumwomba Allah katika nyakati ambazo dua zinajibiwa ni inda nuzuli al-matar, wakati mvua inanyesha. Wakati mvua inanyesha pale, kama una jambo lako la kheri muombe Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja? Inda nuzuli al-matar, wakati mvua inanyesha. Kwa sababu addu'a inda nuzuli al-matar min al-awqati allati yustajabu fiha ad-du'a. Dua wakati mvua inanyesha ni nyakati nzuri sana ambazo dua hujibiwa. Liannaha awqatun minna wa fadlin, yani minnatin wa fadlin wa lutfin wa rahmatin min Allahi ala ibadihi, kama dallat ala dhalika sunnatun nabawiyya almusharrafa. Tuko pamoja eh? Kwa sababu liannaha, kwa sababu wakati mvua inanyesha, awqatun minnatin, ni nyakati za neema. Mvua inaponyesha, mvua ni neema. Kwanza ile mvua yenyewe ni baraka, yale maji ya mvua ni dawa ya mashaitani, hasadi, sihiri. Mvua wakati inanyesha, Mtume alikuwa akipenda kuoga maji ya mvua. Tuko pamoja? Na raha yake hasa ikinyesha, we wala usikinge kwenye nini wala nini, we nenda kati kati, yani ile mvua isiguse chochote, sio iguseguse miti kwanza au ipite juu ya bati huko. We nenda simama kati kati, kama ni ya uwanja kama nini, basi ile mvua moja kwa moja wakati inatoka mbinguni ikufikie katika mwili wako, Basi wakati ule huku unaoga, huku unatia na nia zako, ya Rabbi, na kuomba kwa baraka na utukufu wa mvua hii. Mvua ni baraka na wala sio shirki. Mwenyezi Mungu anasema wanazzalnahu minas samai ma'an mubarakan, maji ya mvua yamebarikiwa yale. Maji ya mvua ni ma'un mubarak, ni maji yaliyobarikiwa. Na usije ukaanza kusema sasa umuombe Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mvua hii, kwani mvua tena si tuna ustazi atufundisha shirki huyu eh? Hapo hakuna shirki yoyote. Tuko pamoja eh? Muombe Allah wakati mvua inanyesha, kama dallat ala dhalika sunnatu nabawiyati almusharrafa, kama sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilivyobainisha. Lakini kadhalika katika nyakati ambazo dua hujibiwa, inda shurbi ma'u Zamzam, wakati unakunywa maji ya Zamzam. Kama una jambo lako, una dua yako, muombe Allah wakati unakunywa ma'u Zamzam, maji ya Zamzam. Kwa sababu maji ya Zamzam Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa kile ulichonuia. Hadithi imesimuliwa na Jabir ibn Abdillahi radhiyallahu anhuma na imepokewa na Ibn Majah. Mtume anasema ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa kile ulichonuia wakati wa kunywa. Kama utakunywa kwa nia ya kushiba maji ya Zamzam unashiba bila kula chakula. Wewe ukinywa kwa nia ya kushiba tu utashiba, utaona ajabu. Tuko pamoja eh? Ukinywa maji ya Zamzam kwa nia ya kukata kiu itakata. Ukinywa maji ya Zamzam kwa nia ya kupoa maradhi utapoa. Ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Wewe wakati unakunywa maji ya Zamzam tia nia, mwambie Mwenyezi Mungu nakuomba niondoshee maradhi ya kichawi, hasad, mashaitani, athari za kijicho, kwa baraka na utukufu wa maji ya Zamzam. Upo. Tuko pamoja eh? Na katika hadithi nyingine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema innaha mubarakatun wa hiya ta'amu tu'm wa shifa'u as-suqum. Anasema maji ya Zamzam ni maji yaliyobarikiwa. Wa hiya ta'amu tu'mi, nayo ni chakula. Maji ya Zamzam ni chakula, yani ukila ukinywa kwa nia ya kushiba utashiba, utaona ajabu. Wa shifa'u suqumin, na ni shifa ya maradhi. Wakati unakunywa maji ya Zamzam muombe Allah jambo lako. Tuko pamoja jamanini? Taib. Kadhalika katika nyakati ambazo dua hujibiwa, fi sujudi, wa fi sujud, katika kusujudu, wakati umesujudu pale basi muombe Allah jambo lako. Fasujudu min a'dhami almawatini allati yurja fiha ijabata ad-du'a, kwa sababu wanawachuoni wanasema fi sujudi, katika sijida, min a'dhamil mawatini, ni katika sehemu kubwa sana, allati ambazo yurja, hutarajiwa, fiha, katika wakati wa kusujudu pale hutarajiwa sehemu hiyo ijabata dua, kwamba dua ukiomba inajibiwa wakati umesujudu. Wal iktharu min ad-du'a fi sujudi ma'amurun bihi shar'an, na kukithirisha dua wakati mtu amesujudu ni jambo ambalo limeamrishwa kisheria. Ma'amurun bihi shar'an, ni jambo ambalo yani wakati mtu amesujudu pale anatakiwa akithirishe sana dua, na hasa ile sijida ya mwisho, ile ya mwisho ambayo ukimaliza sijida hiyo ukirudi tena unaka tashahudi ile ya mwisho unatoa salamu, yani ile sijida ya mwisho. Tuko pamoja eh? Muombe Allah kwenye sijida pale, una jambo lako, una matatizo ya kiafya, muombe Allah akuondoshee. Una matatizo ya kindoa, ukiwa katika sijida pale muombe Allah akuondoshee. Una matatizo ya kibiashara, unafanya biashara pesa hauioni, chuma ulete wanakuja wanakuibia, ya rabbal alamina. Basi wewe wakati wa sijida pale, wakati umesujud, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee. Unahitaji kuolewa, Unahitaji kazi, unahitaji nyumba, unahitaji gari, unahitaji Allah akupe ndege, muombe wakati umesujudu pale, mwambie Allah nijalie na mimi nimiliki ndege ya kwangu. Ukifika wakati wa kwenda Maka kuhiji, mimi napanda tu ndege yangu naenda kuhiji. Rahatan. Raha hasa unakuwa pati taabu. Tayib. Na faman daa fi kulli sajida min sajadat as-salati sawa'un kana farida au nafila fala yulam ala dhalika li amri nabii sallallahu alayhi wasallam bil ikthari min ad-du'a fi sujudi. Na hii dua ambayo utaomba katika sijida sio lazima ya swala ya faradhi tu, hata swala ya sunna. Upo katika sijida, muombe Allah haja zako. Tuko pamoja eh? Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, ama rukuu fa'adhimu fihi rabbu wa amma sujudu fajtahidu fi du'ai faqaminun an yustajaba lakum. Akhrajahu Muslimun min hadithi Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma. Mtume anasema ama rukuu fa'adhimu fihi rabbu, ama mkiwa katika rukuu, katika rakaa, fa'adhimu fihi rabbu, mtukuzeni Mwenyezi Mungu pale katika rakaa. Fa'adhimu ndo ile mtu akiwa katika rukuu anasemaje? Wewe ukiwa katika rukuu unasemaje? Subhana rabbiya, subhana rabbi al-a'la wal-azim. Ndio hiyo fa'adhimu. Ndio maana pale unasema subhana rabbi al-azim au al-a'la fi sujudi, fi ruku'i al-azim, si ndio eh? Fi sujudi ndio al-a'la, alaysa kadhalik? Taib, lakini mwisho Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, ama sujudu, ama katika sijida, fajitahidu fi duai, jitahidini kumuomba Allah, faqaminun an yustajaba lakum, na kuweni na imani na yaqini kwamba Allah atajibu dua zenu. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya nyakati. Kwa sababu leo ni siku ya kwanza na tumechelewa chelewa kidogo kuanza, nitaenda haraka haraka.